Umekaa nje ya game kwa kipindi fulani hivi, lakini umeonekana kurudi na comeback kubwa sana. Kwa miaka 12 ambayo ulibaniwa mziki wako, labda kitu gani ulikisoma kwenye mziki ule wa kipindi kile na mziki wa sasa hivi?
Nilichojifunza, wasanii wa Bongo Flava ni wanafiki, wana roho mbaya, na ndio maana wanaendelea kuwa maskini. Unakuta hata hii Wasafi Festival wanachukia mafanikio wanavyoona kama Mtwara, Iringa, Morogoro tunajaza show. Ndio maana unakuta msanii mwingine anasema eti wasanii walio Wasafi Festival hana amshamsha. Yani wasanii wa Tanzania ni mapumbavu, hayajielewi. Na ndio maana ni matumwa kila siku na wataendelea kuwa watumwa. Na ndio maana mziki wa Bongo Flava una substitution kama mechi za mpira, kwamba wachezaji wako benchi, akichoka anacheza. Mfano nikwambie, Marehemu Mangwea substitution yake alikuwa Godzilla. Godzilla katumika, kafurahia, kazungushwa nchi nzima, kapigwa chini. Sasa hivi yuko kama taira mitaani, kaletwa Billnass. Ruby kagoma, kaletwa Nandy. Leisi kaletwa Lecho kizunguzungu. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo huyo Nay wa Mitego aliletwa kwa sababu ya Dudubaya. Na nilimwambia siku zako zitafika. Wale manguru wamemtumia kawa juu. Sasa hivi wamempiga chini, hawampi hata show. Sasa hivi kajibanza EFM. Sio, umeelewa vizuri?
Nimekupata. Okay, hivi karibuni umeachia ngoma yako ya Konki Master, au sio bwana? Inafanya vizuri sana kitaani. Labda plani zingine sasa na ujio mwingine ili uendelee kuwa yule Konki ambaye watu wanamuona kwa sasa hivi.
Ngoma ni nyingi sana. Sasa hivi nilikuwa busy kwa ajili ya kufanya shopping kwa ajili ya video ya Konki na Rayvanny mdogo wangu. Sasa hivi Rayvanny yuko studio, mimi nachora tattoo hapa, kesho na shoot video. Alafu kuna ngoma ukiingia kwenye Dudubaya TZ utaona Diamondplatnumz hapa Lego, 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 Lego.
Lego, nimeiona.
Ushanaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mabomu mazito yanaendelea na hatumwachii mtu pumzi. Hii ndio sanaa imezaliwa upya, na hatuhitaji msanii mnafiki. Kama ni mnafiki kakae kule, achana na sisi.
Waambie kitu wana Sumbawanga pia ambao siku chache zijazo utakuwa pale na utadondosha show pia pale.
Mimi mara nyingi stage waga siongei nitafanya nini. Morogoro wasanii yote mpaka kina Diamond wakina walishangaa nimepandaje na kiti. Na uliona vibes, uliona mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikiwa jukwani, mashabiki ndo mabosi wangu. Nawapenda mashabiki na lazima niwatumikie, wafurahi, kwa sababu bila wao mimi siwezi kuendelea kwa Dudubaya, Mamba, oili chafu, Konki, Konki, Konki Master.
Okay, pia nikuulize swali lingine Konki Master. Kwa wasanii wale wa zamani kipindi kile upo kwenye game, labda sasa hivi kwenye comeback yako unatamani msanii wa zamani naye arudi kwenye game awe kama wewe. Labda msanii gani ambaye unamkubali alikuwepo kipindi kile na unatamani umuone sasa hivi naye akirudi na kufanya maajabu mengine?
Natamani wote wawepo. Mimi kila siku slogan yangu mziki hauna bingwa, hakuna bingwa mziki. Na ndio maana kuna top 10, kuna top 10. Tunatoa ngoma leo lazima ichuje. Ngoma zinapandana. Lakini wasanii wa zamani wengi wanachobugi ni kuwa na marafiki wale wale, mnageana mapombe, mabange, mwisho wa siku naanza kuwa kula madawa kulevya. Na wanachobugi wasanii wa zamani wanaambiwa nyinyi mlifanya mziki mzuri, hamjapiga hela. Hawa watoto wanaimba upuzi. Hakuna. Hata Marekani wakina Nasi Escobar, wakina Jay-Z. Unajua hadi kuambia kitu kimoja, mziki wakina P Diddy, wakina Nasi Escobar kipindi hicho, wale wasanii wote wa Marekani walikuwa wanabaguliwa, wanateswa na wazungu. Kwa hiyo walikuwa wanaimba mziki wa kujitetea wakina Tupac. Lakini leo mtoto wa Will Smith kazaliwa kwenye AC, mtoto wa Jay-Z kazaliwa kwenye AC. Huyo hapo mtoto wa P Diddy katoa album juzi, hawezi kuimba shida. Yule kazaliwa kwenye la muziki umechange, wakina Lil Wayne wanaimba bata. Kwa hiyo ni lazima tu accept. Na ndio maana mbunge wa kipindi cha Nyerere alikuwa anaenda bungeni na Peugeot. Lakini mbunge wa sasa hivi anaenda na V8. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima ujitambue. Bila kujitambua huwezi kuruhusu mabadiliko kwenye maisha yako. Hawa wasanii wote wa zamani mpaka wanakufa kwa sababu hawana good friends. Ni lazima badilishe marafiki. Unahitaji kujiuliza we ni nani, ubadilike, ucheze na game, ucheze na media, ucheze. Unakuta msanii hata namba yenu hana, nyinyi waandishi wa habari. Sio, umeelewa vizuri? Unakuta msanii anaitwa mwandishi wa habari, kesho amelewa pombe anashindwa kwenda kwenye interview. Hivyo vitu ndio maana wanaluzi. Kwa hiyo ni lazima uende na kasi ya dunia.
Wote tunahitaji tuwepo pamoja, tuendelee game.
Konki, Konki, Konki Master. Tukutane pale Sumbawanga kwenye Wasafi Festival. Kama kawaida nakuambia show yake huwa haitabiriki, inajulikana kabisa kwamba anafanya maajabu. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata update nyingi zinazo drop town kuhusu entertainment ya Tanzania. Konki, hebu waage wale wapenzi wako.
Konki, Konki, Konki Master, unatazama Jicho la Uswazi. Hapa ndio utapata good news za ukweli kama kawaida. Hala.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.